Asante. Jina langu naitwa Mathias Tauson Kalinga, mwenyekiti wa michezo kata ya Ikuti. Mimi nitangulize shukurani kwa wachezaji kuwapongeza. Wamecheza kadri ya uwezo wao, wapinzani walikuwa ni wazuri. Tuliweza kuwatangulia kuwafunga na wakaweza kusawazisha goli. Mpaka tunakwenda dakika 45 tunaongoza goli moja. Kipindi cha pili wamekuja wamesawazisha, lakini tumeweza kujitahidi kucheza kwa kulinda lile goli. Tumeenda kwenye matuta tumeweza kushinda. Hivyo niweze kuwashukuru sana niweze kuwapongeza wachezaji wangu. Pia sasa niwashukuru na washabiki wangu walioweza kuiunga timu moja kwa moja mpaka hapa. Niweze kuambia neno kwamba bado michezo haijaisha, tuna mechi ngumu mbeleni. Naomba washabiki ushirikiano, pia na wazee wote waliobaki nyumbani na washabiki wengine, naomba waweze kutuunga, maana tuna ile nane bora ambayo sasa ndio tunakwenda kwenye mechi ngumu zaidi. Nadhani tutaendelea kuboresha kikosi chetu kadri tunavyokwenda nane bora tuweze kufuzu kwenda robo finali na kuweza kutoa hili kombe.
Una neno gani kwa Mheshimiwa Aliko Mwaiteleke ambaye ndio mwenye haya mashindano?
Neno la kwanza kwa Mheshimiwa Aliko Mwaiteleke niweze kumpongeza. Niweze kumpongeza kwa kutuletea mashindano kama haya, pia kutukumbuka wanaikuti kwa sababu imekuwa ni mara ya kwanza kushiriki, na umeona timu zetu, kuna timu ya kwanza ilifuzu ambayo ni Lang'ata, leo hii inafuzu timu kongwe Ikuti, na Ikuti ana historia ndefu kwenye mashindano ndani ya wilaya ya Rungwe. Nimpongeze sana, aendelee kutukumbuka na ikiwezekana azidi kutuunga kwa mkono kwa hali na mali. Uendeshaji wa timu ni mgumu, kuna gharama za kushabiki, kusafiri wachezaji, pia kusafirisha na mashabiki. Hivyo niweze kutoa tu shukurani kwa viongozi wangu pamoja na kocha. Nishukuru, tunaendelea kujipanga kwa ajili ya mechi inayokuja hiyo ya tarehe 12 kati ya Bunde au Magic, atakayeshinda basi yuko kinywani mwetu na imani tutaweza kufuzu.
Asante sana.
Asante, nashukuru mtangazaji.